Kila Alhamisi kwenye Intelligence Trading Floor huwa tunapata muda wa kufanya Beyond Chart Session. Sasa kwenye Trading Floor tumekutanishwa na trading. Kila mtu amekuwa na career ambayo alikuwepo before trading na hata ambayo anaendelea nayo mpaka sasa, kwa sababu trading sio kitu ambacho ili ufanye inabidi uache kila kitu. Kwenye Trading Floor tuna mainjinia, tuna madaktari, tuna wafanyabiashara na watu ambao kwenye career tofauti tofauti. Kwa hiyo kwenye Beyond Chart tunapata muda wa kuweza kushare experience, wa kuweza kushare maarifa, kushare vile vitu vyote ambavyo tunajua mtu akienda kwenye career nyingine still anaweza kutumia hayo maarifa na kuwa successful. Tumeshafanya Beyond Charts session zaidi ya 6. This time tumekuwa na Beyond Chart ya tofauti kidogo. IntelligenceFx team tumeweza kushare mission, vision na operation nzima namna gani tumekuwa tukizifanya, na tumeweza kuwapa members wetu nafasi ya kuweza kuuliza maswali na kujifunza zaidi juu ya operations na kila kitu ambacho tulikuwa tukifanya IntelligenceFx. Na hapa tumekuwekea part ya session hiyo ya Beyond Chart. So tupe views zako kwenye comment baada ya kuangalia, like na share na marafiki, lakini usisahau kusubscribe kwa sababu hii ni mwanzo. Tutakuwekea series nyingi zaidi za session kama hii na vitu vingi ambavyo vitaenda kuimpact trading career yako na maisha kiujumla. Enjoy.
Nashukuru sana. Maswali yangu ni matatu. Sijui kama nitakuwa naenda off topic. Lakini swali la kwanza ni final au ideal vision ya IntelligenceFx ni ipi?
Hapana, uliza tu.
Lakini swali la pili nilikuwa nataka kuuliza kuhusu kama ungeweza kugusia kidogo, mfano kwenye trading tuna vitu kama journaling, backtesting, data analysis ambavyo vina improve sana edge ya mtu kwenye upande wa trading. Ningeomba pia uongelee namna unaweza ukafanya, ni kitu gani unaweza kufanya au kitu around hapo ambacho unaweza ukafanya kwenye biashara na vipengele vingine vya maisha ambavyo vinaweza vika increase your edge kwenye biashara na mambo mengine. Lakini pia la tatu na la mwisho ni kwenye upande wa time management, namna ambavyo unafanya prioritization, especially kwamba labda una biashara zaidi ya moja, kama unaweza kuzungumzia kama namna unavyoziallocatia time na attention kutokana na uzito wa each. Asante sana.
Okay. Nikianza kwenye swali la kwanza, kwenye swala la vision kwamba kitu gani hasa tunakilenga. Nimeshashare na watu kadhaa wawili watatu, kwa sababu ni swali ambalo nimekuwa pia nikiulizwa sana kwamba bwana, hivi vision hasa ni kitu gani kwenye vitu vyote ambavyo tunavifanya. Sasa vision ambayo tunayo ni kitu ambacho watu wengi waga hawakifahamu. Hawafahamu kwamba okay, malengo ni nini, kwa sababu watu wengi wana picture tu kwamba okay, watu tunafanya trading floor hivi, malengo ni tuwe na kufanya hivi trading floor leo, kesho, kesho kutwa, all the time. Lakini ningependa kushare kitu kimoja. Hichi kitu ni kwamba mimi ninavyo picture trading naona kwamba ni kitu ambacho kinaweza kunipeleka kwenye sehemu fulani ya pesa fulani hivi ambazo zipo. Lakini kitu kimoja ambacho nakiona mara zote ni kwamba trading kuna pesa fulani ambazo mtu unaweza kuzipata. Kwenda beyond hapo, beyond hizo pesa inabidi uwe very exceptional. Na kwenye sisi tuliokuwepo hapa, watu ambao wanaweza kuwa na hiyo exceptionalism ambayo tunaiongelea hapa, kwa hapa sidhani kama huyo mtu yupo. Na hata kwenye traders labda milioni 1 anaweza pia asiwepo. Lakini hao traders milioni 1 ukienda statistically unakuta unaambiwa kwamba labda 1% mpaka 5% wanaweza kuwa profitable kwa kipindi fulani. Namaanisha yani trader kama 5% wakishakuwa kwenye trading ndani ya mwaka, miaka 2, kama wanafanya vitu sahihi wanaweza kuwa profitable. Ila ambaye anaweza kufika kwenye hiyo level ambayo naisemea hapa, yani Kwenye traders milioni 1 anaweza asiwepo, na nitaelezea hapa zaidi, utaelewa naongelea level gani. Lakini vipo vitu ambavyo viko ndani ya trading vinaweza kufanyika na mtu akaweza kufika kwenye hiyo level ambayo naisemea. Sasa tukiongelea level gani ambayo mtu anaweza kufika, mimi nikipiga mahesabu naona kabisa kwamba kuna chances very high za mtu akikaza msuli kwenye trading akaweza kutengeneza dola milioni 1, dola milioni 2, dola milioni 5, dola milioni 10. Namaanisha yearly mtu anaweza kutengeneza. Inaweza isichukue kwamba mwaka huu au mwakani, lakini mtu akiweka malengo mapana anaweza kufika kwenye stage ambayo anatengeneza dola milioni 10 kwa mwaka, kutokana na capital ambayo anayo, experience ambayo anayo, skills ambayo anayo, na infrastructure ambayo atakuwa amezitengeneza. Hiyo inawezekana, lakini kuna biashara nyingine ambazo zipo kwenye trading. Kwa hiyo tukiangalia kwa mfano watu ambao nao wanafanya trading au wako kwenye financial market pia, tukiongelea biashara, nitalisti biashara kama tatu, nne, tano ambazo wenyewe wana make more money kuliko sisi. Umeona? Biashara ya kwanza prop firm. Prop firm naweza nikaweka hapo namba 1. Biashara namba 2 broker. Then hizi ziko kwenye kundi A. Alafu kundi B kuna biashara pia mbili ambazo naweka investment banking pamoja na hedge funds. Umeona? Alafu ya tano ni biashara ya tunaita fintech, kama ambao wanafanya MetaTrader hawa, na platform nyingine nyingi sana sasa hivi zipo. Hizo biashara tano. Alafu sasa trading, hizi biashara zote tano lazima hiyo trading ihusike, ndio hizi biashara zote tano ziwepo. Na hizi biashara zote unakuta goal yao ni kupata pesa. Let's take an example kwenye biashara ya kwanza. Kwa mfano kama kwenye upande wa prop firm. Ukija kwenye prop firm, sasa hivi unakuta kwa mfano kama nilikuwa naangalia prop firm fulani fulani wanatoa zile statistics zao za siku. Nimeona hata hawa Funding Pips wanatoa statistics zao za siku kwamba jana tumelipa shilingi ngapi, leo tumelipa shilingi ngapi, hivyo kila siku wanatoa. Ukiangalia kama last week average yao kwa siku ni wanalipa dola 500,000. Yaani hiyo ni pesa ambayo wanalipa traders. Lakini tukirudi statistically ni kwamba asilimia 0.4 tu ya trader ndio ambao wana withdraw. Tuna dashboard ya prop firm fulani hapa, walikuwa wanatuonyesha kwamba wao wanaweza kufanya vipi. Yaani trader 14,000 ambao wanaweza kupata first payout hawafiki trader 200. Second payout hawafiki trader 100. Third payout hawafiki trader 50. Alafu tukija kwenye payout ya 4, ya 5 na ya 6 hawafiki 10 ambao wanapata payout. Kwa nasema watu ambao wanaweza kupata payout consistently ni only 0.4%. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kama payout wao wanalipa dola 500,000, hiyo ni just 0.4. Sasa unaweza ukapiga mahesabu kwamba wao wamepata shilingi ngapi. Umeona? Hapo ukipiga roughly ni like yani kama $70 million. Hiyo wanaipata kwa siku. Tuassume hata ni nusu kwamba ni $30 million. Hiyo my friend, ukisema unaitengeneza kwa broker, kwamba unapambana sasa, ni target yako ni siku ufike kwenye trading yako unapata $70 million kwa siku consistently, naweza nikasema ni nearly to impossible. Umeona, tunasema mna kinachoshindikana, lakini hicho mtu anaweza ukapiga mahesabu kwamba what it takes kupata $70 million per day kila siku. Then biashara ya pili ni broker. Umeona, ukija kwenye upande wa broker ni the same tu kama prop firm, tofauti ni kwamba kwa upande wa brokers hawana margin kubwa kama ya prop firm, kwa sababu kinachokuwepo ni kwamba broker ukisha deposit pesa yako unaweza kufanya trade moja tu na ukaitoa. Yaani tukienda kwenye prop firm ukideposit pesa yako unaweza kufanya trade moja ukaitoa. Then tuna upande wa pili ambao ni investment banking na hedge funds. Sasa hedge funds wanafanya kidogo similar na sisi, tofauti ni kwamba kuna mazingira ambayo wanayatengeneza kiasi kwamba waweze kuperform higher zaidi. Kusema mazingira maanisha wana develop technologies, wanakuwa na very huge capital, umeona, wanakuwa na teams ambazo wanaweza kushirikiana, wanakuwa na mambo mengi, wanakuwa na research ambazo huwa wanazifanya na vitu vingine vingi.
Lakini pia wana make sure wanaweza kuhire wale watu ambao ni top traders, yani wale traders ambao wanaweza kujisimamia na kuweza kufanya vizuri. Na hata ukifuatilia kwenye historia ya hedge funds nyingi na hizi investment banks nyingi, of course kila mojawapo ina system yake ambayo huwa wanatumia kupata watu, lakini overall kitu ambacho tunakisema wanapata watu smart. Hao nao wanatengeneza very huge returns ambazo kiuhalisia kwa mwaka au kwa mwezi trader kuzipata ni nearly to impossible. Sababu unaweza ukaangalia, nenda kasearch hata hedge funds na investment banks 100, afu angalia returns zao wanazotengeneza kwa mwaka, afu jaribu ku estimate au kufanya calculations kwamba kama kwa mwaka wanatengeneza these billions, kwa siku wanaweza kugenerate shilingi ngapi? Sasa sio kila siku wana generate, lakini piga tu average, alafu piga mimi as a normal trader, je, naweza kufanya hicho wanachokifanya wao? Yani ni nearly to impossible. Lakini unaweza pia ukaenda kuangalia kwamba normal traders 100 ambao wana perform vizuri, nenda kwenye platform kama DownX ambazo wanaweka hizi performance za watu public, angalia wanaweza wakawa wana perform kiasi gani au generate shilingi ngapi kwa mwaka. Utakuta ni hela ambayo kila trader hapa akikaa anasema mimi nikiwa serious hii inaweza kuipata. Lakini tukienda kwenye hizi kampuni nyingine tunazisema, mtu ukisema mimi nikiwa serious naweza nikatengeneza 50 millions per day, amaanisha million dollar, hapo mtu utaona kabisa kwamba kuna safari ambayo ipo na hatujakutana na mtu yeyote ambaye anasema ameweza kufanya hivyo, sio Tanzania, sio Afrika, sio duniani. Tukija kwenye upande wa fintech, ukija kwenye kampuni kama MetaTrader, probably hawafanyi trading, wanatoa tu trading solutions kama software hizi. Sasa wenyewe yani ukishakuwa kwenye hiyo biashara ni kwamba wanaweza ku generate very huge amount of money, yani sijui niseme kuliko nini, lakini amount kubwa sana, yani kiasi kwamba kama MetaTrader au MetaQuotes angekuwa ni wabongo, probably kwenye list ya kampuni zile 10 kubwa Tanzania isingekosa. Yani simaanishi kwenye trading, namaanisha kwenye industry zote ambazo zipo kwa revenue ambazo wanazitengeneza kwa mwezi, sababu brokers almost wote duniani unakuta lazima wana MetaTrader, na MetaTrader hauzi server chini ya dola 10,000, server yoyote ambayo ipo. Sasa hivi kupata tu groups kwenye MetaTrader ni kipengele. Kwa hiyo kuna hiyo tofauti tu ambayo ipo kubwa na hivi vitu vingine na fintech mpaka kiweka ya mwisho ni kwamba barrier to entry ni very high, kwamba leo mpaka mtu sema anaanzisha fintech company ambayo ina provide solution kwenye trading, inabidi yani hata usmart wako pia usiwe wa kawaida. Na zimekuja platform nyingi sana hapa katikati, lakini zimeshindwa kusurvive kutokana na nini? Na hiyo barrier to entry kuwa iko very high. Sasa nije kwenye upande wa intelligence. Mimi kwa upande wangu nilikaa nikafanya evaluation mwaka 2020, nikaona kwamba okay, kama hivi vitu ndio vitu ambavyo vinaweza kugenerate pesa nyingi kuliko kitu chochote. Sijaweka issue ya education hapa kwa sababu yani hata hauwezi kuweka kwenye hii list kutokana na kwamba pesa ambazo zinapatikana kwenye vitu nilivyovitaja hapa, yani kwenye education naweza kusema hata robo hawezi mtu kupata. Yeah, kwa hiyo nikaa nika evaluate nikaona kwamba kitu gani na kitu gani mimi naweza nikakifanya kwenye hii list ya vitu ambavyo ndio vinaongeza kwa potential kubwa kwenye hivi vitu vyote, na nilifikia final ya kwamba mimi nataka kuja kufanya kitu kimoja tu ambacho ni hedge fund. Nilifikiria hivyo kutokana na sababu nyingi. Probably broker na prop firm ndio kitu rahisi zaidi kuanzisha, umeona, kwenye hivi vitu vyote hapa, sababu ukitaka kuanzisha let's say broker au prop firm, kitu pekee unakitaka ni a very solid marketing strategy na unataka watu wa software, umeona, sababu ni literally ni kama software company, umeona, hicho tu basi, ko hamna zile external forces nyingi ambazo zinakuwepo. Lakini tukija kwenye kitu kama hedge fund, kiuhalisia hapo ushaanza kudeal na watu kama ambao ni traders, kwamba wanategemea performance ya trader sio ya leo, ya kila siku. Lakini kwenye vitu vingine mtu kishaanzisha product na ikawa ni product nzuri leo, kwamba nimeshatengeneza broker, ni broker nzuri, kinachobakia ni either marketing na development ya some features tu, tofauti na kwenye trading.
Na hata tukienda uhalisia, asilimia za traders kuwa successful na traders kufail ni kubwa, not compare, yani ni kubwa, huwezi kucompare na asilimia za kwa mtu akaanzisha broker iweze kufeli. Ya, lakini sababu ya pili ni kwamba mi kitu ambacho nakifikiria kikubwa ni kwamba nifanye kitu ambacho kiuhalisia kitakuwa kinagusa maisha ya watu in positive way, not in negative way. Kwamba sasa hivi hapa naweza nikaanzisha broker hata kesho, ila nikija hapa hata ajenda zangu zitabadilika, kwa sababu at the end of the day nitakuwa natazamia kila mtu ninayekutana naye kama ni source of income, kwamba a deposit, a deposit, a deposit kama wanavyofanya watu wengine. Kwa hiyo hivyo, hizo ni sababu kuu mbili ambazo kwa nini nikafikiria swala la hedge fund na sio vitu vingine vyote. Tukienda kwenye swala la fintech, sijawahi kuwaza kabisa, kwa sababu Tanzania hapa tulipo, mtu kuweza ku run a successful company kama hiyo, labda kwanza uhame kwenye hii nchi uende huko, afu ndo uje urudi, kwa sababu kiuhalisia infrastructure bado sio nzuri, na infrastructure sio serikali. Yaani kukutana na mtu ambaye unaweza kumwambia idea zako, let's say developer, na akaona kwamba hichi ni kitu kinaweza kufanyika, ni ngumu tofauti na wenzetu huko nje. Ndio ukiangalia hizi successful fintech company hapa Bongo, ziwe ni za transaction, ziwe ni za watu wanaofanya YT, ziwe successful kabisa, unakuta at some point wana ofisi nje ya Tanzania au wameajiri watu nje ya Tanzania. Yaani iko hivyo. Sasa niliona tu kwamba hiyo tayari ni barrier, kwa sababu mimi kitu ambacho nakiamini kimoja ni kwamba sasa hivi mtu ukisema unataka kufanikiwa Tanzania, inaweza ikawa ni rahisi kuliko nchi nyingine yoyote ambayo tayari ni successful, kwa sababu ya kitu cha kwamba hizo nchi tayari unachotaka ukifanya kuna watu 10,000 washakifanya, lakini hapa Bongo ni virgin land, kila kitu mtu unaweza ukakifanya kama kitu yani, na ukawa ni ndio pioneer kwenye hicho kitu. Hiyo ndio kitu ambacho mimi nakiona mara zote. Na ikija kwenye swala la, let's say, issue ya trading floor, tulifungua trading floor ya kwanza pale Sky City. Lengo still ilikuwa ni the same, kwamba nitafanya vitu gani ambavyo hii target ambayo mimi ninayo nitaweza kuifika, na watu ambao wamefika kwenye hii target, mazingira gani na vitu gani huwa wanaweza kuvifanya au huwa wanavifanya mpaka wanafikia kwenye nini, kwenye hiyo target au kwenye hiyo lengo ambalo tunakuja kuwaona hapa. Sasa hivi kwamba labda hedge fund fulani, hedge fund fulani wanapata returns hizi ambazo zitakuwa ni very huge amount of money, wanaweza vipi? Kwa hiyo kitu cha kwanza ni mtu kuwa na skills. Kitu cha pili ni mtu kuwa na traders ambao wanaweza kuwa na hizo skills kwenye level sawa na wewe au hata zaidi au hata inakaribia na ya kwako. Uweze kupata traders, sio mmoja sio wawili, enough traders. Na kitu cha tatu uweze kuwa na access ya capital. Capital ambayo trader wakitrade hata wakigenerate 2% inaweza ikawa ni very huge amount of money ambayo ni mtu mwenyewe anaona kabisa kwamba nikienda kukaa mwenyewe nikasema ni trade, hata kama natengeneza 100% ya capital yangu kila mwezi, siwezi kupata kitu ambacho nakipata nikigenerate 2% kwenye hii kampuni hapa. Kwa sababu changamoto kubwa ya traders ni kwamba hamna kitu kigumu kama kukaa na trader. Yaani trader akishakaa hivi akaona naweza kugenerate dola 500, dola 2000, yaani tayari anakuwa anaona kama yani hapa sasa mimi tayari nimemaliza, sina haja ya kukaa na mtu tuendelea tena kudiscuss mambo ya trading. Mimi tayari ninachokitafuta nishakipata. Kwa sasa kitu kikubwa ni kwamba tunaweza kutengeneza mazingira ambayo mtrader anaona kabisa kwamba ninachokipata hapa nikienda kukaa mwenyewe nikasema nikitafute siwezi kukipata. Kwa hiyo ndo tupo kwenye mchakato wa kubuild hicho kitu. Na kiuhalisia tukienda sasa kwenye upande wa swala la trading floor, kitu kimoja ambacho kwa tunakijua toka mwanzo au hata kabla tujafanya hata ile Sky City ilikuwa tunakijua ni kwamba itachukua miaka mingapi mpaka kupata traders 40 ambao wanaweza kutrade consistently, wanaweza kutrade vizuri, wanaweza kuhandle pressure, wanaweza kuwa na vision the same na vision ambayo si tayari tunayo. Ni kitu gani, what it takes, yani muda kiasi gani, au inabidi to come across trader wangapi mpaka tupate trader 40 ambao tunajua hawa Yani ni cream, cream, cream kabisa. Kwa hiyo tukaona kwamba averagely kuanzia tukifanya vitu fulani au tukiweza ku accomplish vitu fulani, average miaka 5, kwamba ndani ya hii miaka 5 tunaweza tukapata trader 40 mpaka 50 ambao yani hao ni wale tunasema sana wale top performers, au wale ndio wale ambao wana uwezo wa kujitoa 100% mpaka tukupata matokeo. Hiyo ilikuwa tumeiweka kabisa. Na kitu kingine out of that ni kwamba tunaona kabisa hii miaka 5 hatutaki kuihesabia from day one. Kuna vitu tuvi accomplish na tuweze kuona kwamba ni possible kiasi gani kupata hawa watu, afu sasa ndio tuweke kwamba tunahitaji muda kiasi gani. Yes, nadhani nimejibu swali lako la kwanza. Tukienda kwenye upande wa swali la pili, swali linalohusiana na journaling na vitu ambavyo tunavifanya kwenye hizi biashara nyingine ili kuweza kupata profitability kubwa, yani tofauti na huku tunafanya kwenye trading. Kitu cha kwanza naweza kusema vitu vyote ni similar vya kwenye trading kwenye biashara nyingine. Umeona, nikisema vitu vyote namaanisha discipline, focus ambayo inahitajika, hivyo yani vyote ni similar. Lakini kitu kikubwa ambacho tumekuwa tukikifanya muda wote na kimekuwa na matunda mazuri, cha kwanza ni kuwa willing kurudisha pesa kwenye biashara na even kutoa pesa sehemu zingine kuleta kwenye biashara. Hicho ni kitu cha kwanza. Na hichi kitu kiukweli ni changamoto kwa watu wengi. Mimi naongea na watu wengi sana kwenye biashara ya trading na hata kwenye biashara nyingine. Kwenye biashara ya trading hata mentors sasa kasema asilimia kubwa sana ambao wapo nishakutana nao mahali tukakaa tukazungumza. Hii ni swala ambalo hawakubaliani nalo, yani kuinvest pesa kwenye biashara. Yaani kwamba leo hata mtu afungue biashara yake nyingine lakini apate pesa azilete kwenye kitu anachokifanya kwenye trading. Watu wengi wanafikiria kwamba huku ndo watoe pesa afu sasa wapeleke kwenye vitu vingine. Lakini mi kwa opinion yangu ni kwamba inabidi kuweza kutengeneza a very good way ya kurudisha pesa na hata kupata pesa nyingine kwenye trading na kwenye vitu vingine, na bado uzirudishe kwenye hii biashara, ili sasa ile time frame ambayo nimetoka kuizungumzia hapa iweze kuwa possible. Lakini ukisema kwamba biashara kwa mwezi nalipa 500,000, ngoja nisubiri 500,000 ziwe nyingi ndio nifanye kitu cha milioni 10, naona hiyo ni nearly to impossible. Sasa kwa wenzetu wa nje kitu ambacho wanakifanya ni ku accumulate capital kutoka kwa watu wengine, kwamba wanatafuta investors. Investor anapeleka proposal, anaandika vitu nini, anaonyesha vision yake, anapewa capital huku, anapewa capital huku, anapewa capital huku, labda kwa asilimia za kampuni, au wengine wanapata labda kwa return fulani ambazo walikuwa wanazipeleka etc. Ila mimi kwa upande wangu naona hicho ni mojawapo ya kitu kigumu sana kukifanya. Kitu kigumu kwa sababu kuna vision ambayo tupo nayo, tunaona kabisa kwamba hii vision mtu mwingine wa kawaida ambaye hajui trading kuweza kumpa hii vision na akaibeba kwa maono ambayo tunayataka. Yaani leo mwambie mtu bana, sikia, sisi tunataka tufungue trading floor, alafu tunahitaji kama milioni 900 hivi uweke, ila possibility za kwamba tutaweza kurudishia at least labda 20% labda ni baada ya 2 years. Lazima mtu aone kwamba hii sio biashara ambayo naweza kufanya. Yaani hiyo ndio uhalisia kabisa. Sababu mtu anafikiria hii milioni 900 hii hata nikinunua magari nikaweka yadi fulani hivi naweza nikapata very huge return ndani ya miaka 2 nikawa nisharudisha pesa yangu. Au hii milioni 900 nikaenda nikanunua hisa kutoka Dar es Salaam Stock Exchange hapo, ndani ya miaka 2 nitakuwa niko mbali sana. Kwa hiyo ni mtu ni ngumu sana. Kwa hiyo mimi hata sijawahi kufikiria kwamba sasa inabidi kupata investor ili ndo nifanye kitu changu fulani au tufanye kitu fulani as intelligence. Kwa hiyo tunafikiriaga kwamba sisi wenyewe kama wenyewe tutaweza vipi kupata pesa na tutaweza vipi kuzirudisha hizo pesa kwenye biashara. Na kwenye swala la kurudisha pesa kwenye biashara, mara nyingi tuna prioritize biashara kuliko hata sisi wenyewe. Yaani kwamba biashara inakuwa ni option namba 1 kuliko hata sisi. Sisi nafikaga wakati hii biashara ambayo tunafanya, yaani nasemea education, sijui trading floor nini, inafika wakati miezi 6 mimi sijawahi kuchukua pesa yoyote wala Mike hajawahi kuchukua pesa yoyote kwenye hii biashara. Sababu tukienda kiuhalisia unakuta Uendeshaji unakuwa uko high kiasi kwamba there is no any way mtasema, "Okay, sikia mwanangu, hebu tujilipe hata milioni 5 kwanza leo au tujilipe hata milioni 10 leo." Kiukweli inakuwa ni very tough. Yani hiyo hapo watu nilikuwa nawaambia, afu anasema hiyo haiwezekani, afu namuonyesha mtu mahesabu kwamba okay, sikia, watu wengine ukitoa sisi mishahara tunalipa labda milioni 15 ukitoa sisi. Sasa what it takes kupata milioni 15 kwa mwezi, na hatufikiri mwezi mmoja, kwa sababu sio kila miezi inafanana. Tunafikiria kwamba tupate hela za mishahara ya mwaka mzima tuweke pembeni, alafu ndio tu tunalipa. What it takes. Tukienda kwenye uhalisia ni ngumu na inahitajika effort kubwa kiasi kwamba na sisi tujiingize kwenye hiyo equation sometimes itakuwa ni very tough. Lakini kitu pekee nitasema cha kwanza ni hicho, kurudisha pesa kwenye biashara. Kitu cha pili ni kuwa tofauti na kila mtu. Sasa hapo ni kufanya tu market research kwamba kwenye industry watu wanafanya nini. Umeona? Yaani mimi naweza kusema kwamba kuna chances kila mtu ambaye anafanya fanya kitu fulani naweza nikawa hata namfahamu. Either nimekutana na peji yake au nishai kuambiwa na mtu fulani kwamba kuna mtu anafanya kitu fulani, naweza kusema almost wote nawajua. Simaanishi tu Tanzania, yani mimi kuna academy za trading institution, hedge funds, broker, yani ziko huko hata hazioperate Tanzania, hazioperate Kiswahili, lakini tunazijua. Kwa mfano ukienda labda Republican of CZ, unakuta watu wengi wanajua inatoka FTMO tu, lakini FTMO ni kampuni moja tu ambayo inatoka kwenye hiyo nchi. Yani ziko very giant company ambazo ziko kwenye trading as hedge fund, as education, ziko huko huko, watu zijui kwa sababu tu haongei Kiingereza. Umeona hata FTMO ndo wamekuja wameanza kubadili lugha nini kuongea Kiingereza, ila zipo nyingi sana. Sasa zote tunafuatilia kwamba watu wanafanya ni kitu gani, kitu gani, kitu gani, na hicho wanachokifanya kinaleta matokeo gani, sababu yani tunatofautiana geographical location, lakini kiuhalisia vitu ni the same tu. Kwa sababu uone kwamba watu wengine wanafanya nini na wewe unaweza ukafanya kitu gani tofauti. Na sometimes kwenye vitu tofauti hatuangalii tofauti na mtu ambaye yuko huko Colombia, tunaangalia tofauti na watu ambao tunashare nao the same market share, watu ambao tupo nao kwenye the same industry hapo ambao tunaonana. Sa hatuangalii watu kwamba tofauti na mtu ambaye hata hajui kama tuna exist. Hivyo hicho ni kitu cha pili ambacho huwa tunakifanya. Kitu cha tatu ambacho naweza kusema ni discipline binafsi. Discipline binafsi kwa sababu kwa experience yangu watu wengi ambao wamekuja kwenye hii industry na biashara tofauti tofauti na product tofauti tofauti na vitu tofauti tofauti, kitu kimoja kikubwa ambacho kimewaangusha ni discipline, especially pale hela zikishaanza kuingia. Yaani pesa ndo tatizo. Mpaka kuna watu wanasema, "Ah, huyu bora angebaki tu ana struggle, labda asingeanguka mpaka kufika bottom hivi." Au unasema huyu labda at least angebaki kwenye kiwango fulani tu hivi cha kawaida cha kuingiza milioni 3, 6, labda asingefika kwenye bottom hivi, angeweza kumaintain hicho kiwango. Lakini kuna hela fulani hivi zikiingia, watu vichwa vinachanganyikiwa. Umeona? Kwa hiyo kitu kikubwa ambacho sisi tume maintain ni hicho kwamba regardless mtu una buku, una 100,000, una milioni 10, hela yoyote, maisha still ni the same. Mtu unaweza ukawa una kipato 10 times au 20 times ya yeye, lakini matumizi ana 2 times ya wewe. Yaani hiyo mi nimekuwa nakutana nayo mara nyingi sana. Sasa sisi washikaji wote tunapiga story nini, oh, unalipa kodi shilingi ngapi? Ah, mi kodi 800,000 tu. Ah, nasema 800,000 tu. Mi siwezi toa 800,000 kulipa kodi. Hiyo si bora nitafute namna ya kuichanga nilipe kodi ya 200,000 nijenge. Umeona? Kwa hiyo nadhani hapo kwenye kumanage pesa watu wengi changamoto, yaani pesa ikishakuja mfumo mtu ambao anatumia kufanya kazi siku zote unabadilika, namna ambao anapasivu watu wengine inabadilika, tabia zake binafsi, sehemu ambazo anaenda zinabadilika, cycle ambayo anayo au amekuwa nayo kwa muda wote inabadilika, yaani kila kitu kinabadilika. Kwa hiyo hicho ni kitu cha tatu ambacho nakiona kama ni kitu kikubwa ambacho tunakifanya ili kuweza ku maintain na kuweza kusimamia na kuweza kuona kwamba yale malengo ambayo tunayafikiria yanakuwepo. Lakini kitu cha mwisho ambacho probably ningekiweka kama kitu cha kwanza ni kutoa value. Value ambayo Mtu yeyote ambaye ana intention ya kupata kitu kutoka kwenu atakipata in a way kwamba mwisho wa siku aone kabisa kwamba nilichokuwa nakitafuta nimekipata. Na ukiwa unatoa value, kama mtu amelipia value X akapata 2x, ikishakuwa kwenye hiyo situation, biashara kukua ni kitu ambacho ni inevitable, kwa sababu word of mouth, kwa sababu kwamba mtu ataendelea kudemand kile kitu ambacho unakitoa. Lakini pia kitu kingine kwenye hilo, waga hawakosekani wale watu ambao hata kama utampa value 10x aliyolipia bado atakuwa ana feel kama anahitaji zaidi. Let's take an example, unaweza kukuta hapa unaweka hela labda NMB, haujai kupata changamoto labda yoyote kubwa, ukaona hii ni changamoto ndio maana hata hela zako hujazitoa, ila nenda Google filter pale review za NMB uweze kuona kwamba wana review mbaya kwa kiasi gani. Umeona? Kwa hiyo kinachokuwepo ni kwamba yani regardless, hata kama utasema unagawa mkate leo hapa kwamba kila mtu unayekutana naye njiani utampa mkate, lakini hautakosa mtu wa kukuambia kwamba mikate yenyewe haina hata sukari, au mtu atasema kwamba hii mikate anatupa mikate bila maji, anataka kutuua. Umeona? Kwa hiyo yani hiyo inakuwepo yani everywhere. So tu kwenye hii biashara, kwenye biashara zote. Kwa hiyo kinachokuwepo hapo ni mtu kuweza kubalance na kujua kwamba kitu gani exactly natakiwa kukiprovide, na nikikiprovide matokeo gani watu wana expect kuyapata, na kuhakikisha kwamba watu watayapata kwenye namna ambayo itakuwa ni nzuri. Hicho ni kitu kingine. Naomba niishie kwenye hivyo vitu vinne hapo. Swali la mwisho lilikuwa ni yes, prioritization kwenye kufanya vitu. Mi waga na kitu kimoja tu very simple ambacho nakifanya kwamba nikiprioritize nini, matokeo yake yatakuwa ni yapi, na kitu gani nisipokifanya kitakuwa kina consequences kubwa compared na kila kitu. Kwa hiyo actually list ya vitu ni nzito, yani vitu ni vingi. Kama sasa hivi naweza kusema vitu ni vingi vibaya mno vya kufanya, na tunajaribu kuangalia kwamba kitu gani kimoja nisipokifanya kitakuwa na impact kubwa kuliko kila kitu, alafu hicho ndo nakiweka kama priority. Kwa hiyo baada ya kupata hicho kimoja, nitaangalia tena kwenye list ya vitu ambavyo ninavyo kwamba kitu gani tena kimoja ambacho nisipokifanya kitakuwa na matokeo negative makubwa tofauti na kila kitu. Kwa hiyo na filter kwa design hiyo, lakini kiukweli vitu ni vingi na ratiba very tight kiasi kwamba siwezi kufanya kila kitu. Na kitu ambacho nakifanya ni kwamba na vitu ambavyo naviweka kama A list, kwamba yani piga huwa hivi ndio vitu ambavyo itakuwa primary focus, alafu na B list. Sasa depending na mazingira ambayo yapo, kuna kitu kinaweza kikatoka kwenye B list kaja kwenye A list, au kuna kitu kinaweza kikatoka kwenye A list kaja kwenye B list. Umeona? Ya, naweza nikatoa hata mfano kama this week na last week. Mimi moja wapo kitu ambacho nimekiweka kwenye A list yangu ni swala la mazoezi, gym. Sababu na nikifikiria naona kwamba yani ni kitu cha muhimu kuliko vitu vingi sana ambavyo vipo. Lakini tukija kwa mfano kama these 2 weeks tumekuwa tukifanya update za app na nini, mambo yamekuwa mengi sana. Alafu developer muda wake ambao yuko available na muda ambao mimi niko available kwa ajili ya kwenda gym. Kwa hiyo nime cancel ili tu tuwe tunapata muda wa kuweza ku finalize na kurekebisha na kubadili vitu fulani. Kwa hiyo huo ni mfano tu mdogo, lakini tunakuwa tunaangalia hivyo kwamba kitu gani ambacho tusipokikamilisha sasa hivi kinaweza ikawa na impact kubwa au impact kwa watu wengi compared na kitu fulani. Kwa hivyo labda kama Mike ana cha kuongeza.
Brother Amri amesemea vitu vingi. Kwa uchache nianzie kwenye hapa mwisho kurudi huko alipokuwa ameongea. Sasa Brother Amri Sali ameelezea deeply sana kwenye nini ambacho tunafikiria na nini ambacho tunakifanya. Lakini mimi niongezee tu kwenye kona moja kwamba kwenye kufanya kitu chochote kile ambacho utataka kukifanya hapa duniani, yani ukiona unaangalia kitu gani ambacho ni rahisi kuliko vyote kwenye namna ambavyo unataka kufanya, au let's say kwenye industry kama forex mtu ushakuwepo alafu unafikiria okay, mimi nataka kuexpand nisiishie kutrade. Ukiona unachagua ile easiest way ya kutengeneza unachotaka kukitengeneza, ujue kabisa kwamba kuna changamoto mahali. Nyie wote huku ni mashahidi. Wamesha kuwepo mentors Na wapo mentors ambao tumeona waki rise and fall, rise and fall, rise and fall kwa kipindi kirefu tu. Na mimi siwezi kusema kwamba eti they are fake mentors. Hapana. Mimi nachojua kwamba kulikuwa kuna changamoto kwenye njia ambayo mtu alikuwa anaichagua. Na uhakika kabisa kwamba at some point ni watu ambao walikuwa wanafundisha labda vitu ambavyo vinafanya kazi. At some point ni watu ambao walikuwa labda wanapata faida kweli sokoni, we never know. Lakini njia ambayo waliochagua kuelekea kwenye ile bigger picture inaweza ikawa ndio changamoto ambayo iliwafikia mpaka kukawa kuna fall ya hao watu. Hatuwezi kusema kama intelligence will last forever, we hope so, lakini hatujui the future. Ila hicho kitu kimetufanya sisi tujiulize maswali toka 2022 tuko ofisi ya kwanza. Kwa hiyo sasa tungeweza kuchagua njia rahisi sana. Tungeweza kuchagua njia ambayo sisi tungeamua hata kuja na kozi ya kufundisha every month, tufundishe tu. Tungekuwa tukosi wanafunzi kabisa. Tufundishe tupate hela, lakini tunaona kabisa hii ni njia ambayo first of all kiukweli in real sense haimpi mtu yale matokeo ambayo sisi tuna preach mtu anatakiwa kupata. Hii ni njia ambayo mtu akitoka hapa miezi 6 mbele lazima tu atakuwa na maneno mabaya kutaka kuongelea juu yetu. Wachache wataongelea mema labda kwamba mimi ndo nilishindwa au nini, lakini asilimia kubwa atakuwa na maneno mabaya kwamba pale hamna kitu. Kwa hiyo ukiaccumulate watu mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, mwezi wa nne, mwezi wa tano. Tanzania yenyewe ukija kwenye social media ni ndogo sana. Leo hii yani mtu kuamka na kwenda viral it's just within 3-4 days anajulikana Tanzania nzima. Kwa hiyo the same ways na wewe kuua reputation yako on social media, kwa sababu ndio sehemu kubwa ambayo tumekutana hapa wote, it's just 3-4 days a week or a month or so. Watu tu wakikuongelea vibaya vibaya vibaya, you lose interest in people's eyes. Na ubaya au uzuri wa hiyo kona ni kwamba, au niseme ni ubaya kwamba inakuwaga kama zinafatana. Ulikuwa una edge nzuri trading, lakini let's say ukaamua kufundisha watu vitu ambavyo sio sahihi. Ukianza tu kupata zile changamoto, watu wanakusema vibaya na nini na nini, unashangaa hadi sokoni unakosa concentration, una keep getting losses. Ghafla unajikuta huko kwenye situation ambayo hautengenezi pesa sokoni, una hasara, una madeni nini, ndio unakuta umecripple kama hivyo. Kwa hiyo vision tuliochagua inaweza ikawa ni vision ambayo mbele macho ya watu wengi ni ngumu kati ya vision nyingi sana ambazo tungeweza kuchagua. Yaani kiukweli kwa let's say kwa gharama ambazo tumetumia kufungua trading floor ni gharama ambazo tungeamua kuwa na ofisi ya square mita 80 tukawa na brokerage, tungekuwa na brokerage kubwa kabisa hapa Tanzania, kwa sababu namba zinajulikana. Server MetaQuotes ni dola 35,000. Hiyo ni kama milioni 100 hivi na kitu, si ndio? Nini integrations and developers hapo ukitumia hela nyingi sana umetumia dola 50,000. Hapo you have bought your own server. Malipo ya mwezi hayazidi dola 5,000 ambayo unalipia MetaQuotes. Kwa hiyo we could be having, yani tungekuwa na a very good running company. Usajili kabisa ndo tungeenda kufanyia hata Cyprus huko au Myanmar huko tukajikuta tumefanya usajili wa dola 10,000, 15,000 na tumemaliza. Tungekuwa hata tusingefikisha hela tulizotumia hapa. Tungekuwa tuna broker nzuri tu. Na broker return yake wote tunafahamu. Ingekuwa ni rahisi zaidi, si ndio? Watu wanafund kila siku, watu wanachoma kila siku. Kwa hiyo tukikaa hivi tukajitafakari tunaona kabisa hii njia ni njia rahisi kuliko njia zote kutengeneza pesa hapa, lakini ni njia ambayo inawezekana miaka miwili mbele isiwe ina make sense. Ila ukitengeneza watu ambao hawa watu wakiingia sokoni wana make return for themselves na wanaweza waka make return kwa ajili ya kampuni, una uhakika wa kuwepo miaka 10 mbele, 20 mbele. Kwa hiyo ndio njia sisi tuliona kabisa hii ni bora zaidi. Hicho tu ndio nilikuwa nataka kuongezea.
Mimi nikijazia kidogo hapo kwenye Mike alivyosema, kuna msemo mmoja hivi maarufu anasema kwamba kuwa milionea it is very easy, lakini kuwa bilionea inabidi uwe na extended capacity ya kutengeneza other millionaires. Kwa hiyo hiyo ni mojawapo ya kitu ambacho ni very powerful na mimi nakijua siku zote kwenye maisha. Upande wa vision, plani yetu ya miaka 5, tunafikiria kwa baada ya miaka 5 tuwe na trading floor nyingine kama hivi Dodoma na Arusha. Hiyo ni mikoa miwili ya kwanza ambayo tumeichagua.
Kwa hiyo let's see, kuna plans tukiweza kuziaccomplish ndani ya, yani baada ya hiyo miaka 5, maana tunafikiria Arusha na Dodoma. Of course kuna sehemu ambayo tuna trader wengi kuliko hiyo mikoa, kwa mfano Mwanza. Mwanza tuna traders wengi kuliko Dodoma, kuliko Arusha. Lakini the thing ni distance kutokea Dar, kwa sababu tulikuwa hatutaki kufungua afu iwe kama vile ni third party. Tunataka kufungua sehemu ambayo sisi wenyewe pia tunaweza kuoperate, tunaweza kuwepo, tunaweza kuwa tunaenda. Lakini kitu kikubwa pia kwamba kwa nini hatutaka kufanya sasa hivi msema miaka 5, sababu kubwa ni moja, kwamba kwenye kufanya biashara ni kama vile kwenye kununua account ya kutrade au kwenye kudeposit. Haununui account kwa sababu tu una hela mfukoni kwamba zinakuwa zinawasha, kwamba ngoja ninunue au ngoja nifanye biashara kwa sababu nina hela mfukoni. Na nafanya biashara kwenye vision ya kwamba nitaweza vipi kuisimamia. Kwa kwenye upande wa kusimamia, especially kwenye upande wa trading, tunafikiria kwamba at least tuwe na watu idadi fulani ambao wanaweza sio tu kutrade, wanaweza pia kusimamia biashara. Kwa sababu kutrade it is one thing, mtu anaweza akajifunza tukakaa hapa na kuweza kumake profit, ila kwenda kwenye biashara kuisimamia na kuweza kujua anafanya kitu gani, hicho ndo kitu kikubwa. Sasa kwa mfano kama sasa hivi unakuta kama Mike, mimi naweza nikaondoka hapa hata nisiwe na mashaka, hata kama nikiondoka wiki, yani nakuwa sina mashaka kwamba kuna vitu havitoenda sawa. Lakini pia haiwezi kuwa labda the same na nikiwepo, labda kuna vitu fulani ningeweza kufanya tofauti. Kila mtu ana utofauti wake, lakini huo utofauti wake sina mashaka nao. Najua kwamba huu tofauti wake ni utofauti ambao una impact kubwa, anaweza kuleta matokeo fulani hata kama mimi nitakuwa sipo. Kwa hiyo ni the same. Kwa hiyo nataka kuwa na watu wengine 6, 7, 10 ambao tunajua huyu anaweza akakaa hapa na yaani tusiwe na mashaka kwamba kuna kitu gani kitakuwa kiko sawa hivyo. Na nikija kwenye watu wengine ambao wamekuwa kwenye industry ya hii ya trading na wakafanya vitu, labda wakafungua ofisi nini nini, ukikaa ukapiga nao story. Nimesha kupiga story na mtu mmoja alifungua ofisi kubwa sana ikawa nzuri, wakawa walikuwa wanafanya investments. Yeye anakuambia kwamba mojawapo kitu kiliwafanya wakashuka chini ni kwamba nilifika stage hata hizo investment hajui nyingine kwamba ziliingia hazikuingia, nyingine zimepita kwenye mikono ya watu, nyingine mambo mengi. Kwa hiyo at the end of the day ni ile kwamba mtu hakupata space ya kuweza kusema kwamba okay, ngoja nitafute mtu ambaye anaweza akajua kutrade, anaweza akajua biashara, anaweza akajua mambo mengi hivyo. Na nikisema hapo kwenye mambo mengi, mimi kitu ambacho nimekifind more interesting kuhusiana na kurun biashara ni kwamba yani at least mtu akiwa kila operation kwenye kampuni wewe unaijua in and out. Tofauti tu ni wewe hauwezi kwenda kuanza kusema kwamba okay, sasa mimi ndo nitasimama kwenye kamera wakati naongea niwe na shoot, lakini wewe unajua kila kitu. Yani hiyo ina msaada mkubwa sana, kwa sababu ukija kufanya kwenye kazi na watu utakutana na mtu wa sheria anataka at some point ya kupiga apate hela kupitia wewe. Utakutana na mtu wa finance at some point anataka apate pesa kupitia wewe. Utakutana na mtu anafanya nini, kila mtu ambaye utakutana naye at some point ana interest zake binafsi tofauti na interest ambazo mnazo wote. Kwa sasa kama utakuwa sio mtu ambaye unajua vitu gani na vitu gani vinafanyika vipi, hapo lazima iwe changamoto. Na hiyo utakutana na watu ambao watakuperceive vibaya kwamba huyu anajifanya anajua kila kitu, lakini it is better kuliko kufanya blunder kwenye taasisi kama kufanya vitu vya ajabu. Kwa sababu mtu atakuletea vitu vyake kwamba hiyo mimi si ndo mtaalamu, mimi naamini vinafanyika hivi. Unaanza kumuelezea kwamba no, kweli hiyo ni career yako, it is your thing, umesomea, lakini hata mimi pia nina utashi ambao nimeutafuta nje ya system ya elimu. Ni hivi, ni hivi na hivi ni hivi, na ndio tutafanya hivi na kwa mfumo huu. Kwa hiyo hiyo ni yani very very interesting thing kufanya, kuwa na mtu ambaye kila wewe kitu anakifanya at some point unakijua, hata kama sio ile kujua kufanya mpaka utoe end product, lakini unajua vitu vinafanyika vipi. Hiyo pia naona ni very very important. Yes. Na issue kwenye how traders tumeweka namba ndogo sana kwa sababu hatutizamii uwezo wa mtu kupata profit sokoni peke yake kutokana na plani ambazo zipo. Hatutizamii kwamba mtu akishaweza kupata profit sokoni basi amemaliza. Kwenye kutengeneza team na kufanya teamwork ambayo italeta matokeo mazuri, Performance sio kitu pekee. Tumeshakuwa na watu kwenye taasisi ambao ni very good performers, lakini hatukuweza kufika nao mbali kwa sababu performance sio kitu pekee. Kwa hiyo ndio maana tumeweka hiyo namba ndogo. Kwa hiyo haimaanishi kwamba hawa watu wengine wote watakuwa hawawezi kutrade, hapana. Trading performance ni kitu kimoja tu, lakini kuna vitu vingine vingi ambavyo tunaviangalia nje ya trading performance. Kama kuna mtu ana swali lingine.
Hello brother. Mimi cha kwanza nilikuwa nataka nikuulize, wewe na Mike mna vitu ambavyo mnafanana. Wote ni wabaili kidogo. Yeah, kwa hiyo manake kuna discipline fulani ya fedha mnayo. Alafu pia sio watu wenye matumizi makubwa, a bit humble kwa kiasi kikubwa tu ambacho mnaweza mkatolerate vitu vingi sana. Mlikutana hiyo coincidence au mlikuwa mnafundishana hiyo maneno?
Kwa asilimia kubwa mtu by nature anakuwa yuko hivyo, lakini kuna vitu vingine yes tunafundishana kwa maana ya kwamba kwenye maisha kukosea kupo tu, yani hiyo haikwepeki, lakini zile mistakes ambazo haziwezi kuharibu chochote. Kwa hiyo hata vile vitu vidogo vidogo sana tunapenda sana kukumbushana na kuambiana kwamba hichi kinakuwa hivi, hichi kinakuwa hivi, hichi kinakuwa hivi, yani uhalisia hivyo. Lakini some mtu before hujafika kwenye stage ya kumfundisha vitu fulani au kuelekezana vitu fulani, kuna nafasi ambayo tayari mtu anakuwa. Yes. Ya, kwa sababu pia kitu kingine ni ile namna ya kwamba mimi brother akija kuniambia kwamba let's say brother Itara anakuja kuniambia hichi kitu bwana, mimi naona sio sawa, inabidi kiwe hivi na hivi na hivi, mimi nitachukulia vipi? Hapo ndo swala. Kwa sababu watu wengi hawako tayari kuwa teachable, hawako tayari pia kupokea ile criticism. Kwa si kwa nature ambayo tupo, hiyo inatusaidia kwa sababu tuko kwenye situation ya kwamba chochote mtu anaweza akasema na mtu utapima na mnaweza kujenga hoja na mkafikia mwafaka bila kuharibu kazi, bila kuharibu mahusiano ambayo yapo.
Lakini naomba ni double click kwenye sehemu moja ambayo pia nilitamani labda watu wengi hapa tujifunze hasa kutoka kwenu. Pia ni perspective yenu na matter sana kwenye sekta ya ku manage pesa, kwa sababu watu maybe kama ulivyosema watu wengi hapa tatizo sio kwenye kupambana kuweza kutafuta. Inawezekana sasa hivi we are so humble kupambana kuzitafuta. The moment mtu ameshaanza kuona dola zimeanza kukaa vizuri, hapo ndio vitu vinabadilika. Sasa natamani kuuliza sasa kutokana kwa experience yako pia na Mike, yani mlifanyeje kucontain hivyo? Kwa mfano unaweza ukawa na partner kwenye biashara yako na mtu fulani, watu walivyo, kila mtu waga akipata pesa waga tunapenda kwa kweli tuonekane tuna pesa, na tukiangalia especially kwa matrader, hiyo ni kitu kiko another level. Nafikiri unaweza ukaona watu wa nje, lakini hata hapa nimkuta trader mmoja nikawa najiuliza sasa anaweka kiti kinawakawaka taa hivi kwa nini? Yani kwamba ndio trader anakuwa na kiti kinawaka. Basi nilikuwa najiuliza. Kwa hiyo na ukiangalia mimi nimeingia kwenye ofisi ya Mike, I find it very calm, kwa sababu ungeweza kuona ni sawa sana mtu ambaye anachukua gari analiweka misumari, anaweka mataa, anaweka vitu kama hivyo. Swali langu ni kwamba ni yani hiyo kitu mliiwekaje au ilikuwa tu by nature hivyo, ili maybe na sisi labda tujifunze hicho kitu kitaweza kutusaidia.
Okay. Okay, kiukweli hii ipo kwenye kila kitu, yaani sio tu kama swala la ofisi. Yaani nikisema kila kitu naweza nikatoa mfano ambao utakuwa ni rahisi kurefer. Yaani unaweza ukafikiria kwamba huyo mtu ameona kitu kinawaka taa nini, siku akiposti graphics yake inakuwaje?
Inakuwa ni the same kwamba inakuwa ina vitu fulani hivi ambavyo vinakuwa na theme ambazo zinafanana. Yes. Kwa hiyo sasa kwenye biashara na kwenye maisha kila mtu anakuwa na touch yake, aesthetics zinakuwepo, anakuwa na kale ka namna ambavyo anatamani vitu vyake vionekane. Yaani hiyo inachangiwa na vitu vingi. Cha kwanza experience ambazo mtu amekuwa nazo previously. Na experience of course inabadilishika. Akisema experience ambazo amekuwa nazo previously, maanisha kwamba mtu amekuwa akiviona, amekuwa akivifanya. Nitatoa mfano mzuri. Unakuta kwa mfano kuna watu labda ambao wanatokea mikoa fulani, wenyewe labda wakivaa wanatamani kumechisha rangi fulani hivi juu chini, kitenge nini. Umeona? Kwa hiyo huyu mtu akifungua biashara au akipata pesa anaweza akawa anafanya vitu exactly yani the same. Umeona? Ndio unaweza kuona mtu kavaa tu hivi kasema, "Hey, wewe kabila fulani nini?" Sasa kwenye taasisi tofauti ni kwamba mnakutana watu ambao makabila tofauti tofauti, kila mtu ana touch yake. Kwa sasa tunapokuwa tunafanya kitu pamoja, na sasa tutengeneze touch ya kampuni. Kwa hiyo touch ya kampuni, kama wewe utaamua kubaki na touch yako, kuja kwenye vitu vya kampuni tufanye kitu kimoja ni sawa, lakini most likely mtu ataadapt kwenye touch ya kampuni akiona kwamba ni nzuri, akiona kwamba kitu ambacho mimi naweza kufanya nini, naweza kufaidika nacho nikikifanya katika mfumo huu. Kwa hiyo inakuwa ni hivyo. Hata ukienda kwenye let's say ofisi zingine, unakuta kuna vitu sema tulikuwa tuna design tunatengeneza, mtu anakuambia ni kwa nini mnasumbuka vitu hivi? Yaani mbona hatuoni kama ni muhimu hivyo? Sisi tunafikiria tuweke tu mbao hivi nini, umeona? Lakini kutokana na zile touches ambazo mtu yeye kama yeye anazo. Yes, yani ni kama vile tunaita fashion. Kwenye fashion kila mtu anakuwa na touch yake. Mtu mwingine ana prefer fashion fulani hivi, mtu mwingine ana fashion yake nyingine inakuwa katika mfumo wa tofauti. Kila mtu anakuwa na namna yake yani. Ya, lakini mkikutana sasa mnajaribu kutengeneza namna ambayo itakuwa ni sawa kwa kampuni ili kuweza kusiwe na utofauti. Ya, na kitu kingine kwenye swali lako, kwenye vitu let's say kama hivyo, labda mtu akipata pesa labda kuna vitu fulani za kuvifanya anabadilika nini. Kwa ndio vitu nilikuwa nasema hapa kwamba tukisema tunatafuta traders idadi fulani hatuangalii performance tu, maana tunaangalia na hivyo vitu vingine. Sasa kuna ule uwezo binafsi wa mtu kujicontrol at some point. Kwa sababu ndio unaweza kaongezewa labda guidance ya kwamba hichi fanya hivi, hichi fanya hivi, hichi fanya hivi. Na hiyo kujicontrol, uwezo pia mtu kujitoa kwamba ana uwezo kufanya hichi, hebu ngoja ni tulie nisifanye. Kuna watu ambao tayari by nature wanaweza kucontrol kwa namna fulani, na kuna wengine hawawezi, by nature wanaweka effort fulani, kwa hiyo kumuongezea inakuwa ni rahisi, tofauti na pale ambapo mtu yani haoni kama kwanza kuna haja ya control. Kwanza kumuonyesha mtu kwanza kwamba kuna haja, yani hicho kinakuwa ni kazi fulani hivi extra. Hata mkija kuzungumza hivi, lazima kidogo mpishane. Niweza nikatolea mfano mmoja mdogo. Tumepata mtu wa kushoot, kama tunatafuta mtu wa kufanya hizi sessions ambazo tunafanya kushoot nini. Alikuja mshikaji hapa akatuonyesha kazi zake. Kazi zimenyooka vibaya mno. Yaani tunaona huyo anachokifanya ndio tunachokihitaji. The only issue ambayo imefanya hatujamwambia tufanye kazi ni ana rasta. Hicho tu kitu kimoja. Sasa kanamwambia Mike na brother Elia hapo kwamba mtu kama huyu kuanza kumconvince kwamba hichi sio kitu ambacho tunakiona ni proper, itachukua nguvu kubwa sana. Kwa hiyo hamna haja ya kutumia hiyo nguvu. Yaani nimesha tu mfano, ni mfano mdogo, lakini unaweza ukaona kwamba hivyo. Kwa hiyo the same hata wakati natafuta watu wa kufanya nao kazi at that time 2021, the same nilikuwa najua watu wengi sana ambao najua kama kwanza kwenye trading itakuwa ni nguvu ndogo tu kuwaongezea push na wanaweza kuperform vizuri, lakini naangalia tabia nyingine, na kwa kuangalia tabia za watu ni ngumu sana kuwajua watu mpaka ukae nao, na mpaka kuna situation fulani fulani muweze kupitia. Kwa hiyo sometimes tunaweza kutengeneza situations ili tu uweze kujua kwamba huyu mtu atareact vipi, alafu utaona reaction yake na utaona kwamba ni mtu sahihi au la.
Habari za jioni. Sasa mi nilikuwa na swali moja ningependa nimuulize Brother Amri, na ila kabla ya swali nilikuwa tunapenda tu kuzungumzia kuhusiana tu na trading floor kwa ujumla. Na ukisema hii ni tukija kuzungumzia kwenye upande wa biashara, kwa biashara yoyote ile inakuaga na two parts, ambapo kuna kuaga na beginner's luck na kuna kuwa pia na beginner's curse. Sasa beginner's luck ni kwa pale ambapo unapofungua, let's say kama biashara yako ofisi yoyote ile, tuseme kama umefungua a certain shop pale hivi mtaani, then unashangaa wateja wengi wanakuja, ile inakuwaga ni beginner's luck, ambapo ni watu wengi wanavokuja pale. Sasa afu baada ya muda fulani unaweza ukashangaa watu wanakata. Ushanielewa? Alafu hiyo ndo tunasema ndo ile beginner's curse. Lakini most of the time kwa kipindi kile ambapo unapofungua inategemeana ni misingi gani ambayo unaiweka ambayo itakuwa ni sahihi, ambayo ndo inaweza ikafanya nini, ikasababisha ile biashara ikadumu kwa muda mrefu. Kwa ukifanya vile vitu kwa usahihi zaidi, ndivyo utajikuta ile biashara nini inaweza ikadumu miaka 5, 6, 10 kwenda mbele. So kwa sana sana kwenye trading floor, kwa mimi ninavyokiona hapa hivi, sana sana tuna zile changamoto za upya wa kitu. Ni kama vile mtu kama umepata, unakuwa na familia, then unapata firstborn wako. Unajua sometimes wanaumwa usiku, ni kitu ambacho hujazoea. Wewe umezoea kulala labda na wife au na husband, lakini unashangaa umepata firstborn, unaona na wanaumwa, kuna kukimbizana na nini na nini. Kwa hiyo mostly hata hivi sometimes hivi tunaona kidogo attendance na nyingine, na sisi wenyewe pia tuko kwenye ile beginner thing, yani ndo this is a newborn. Mimi sijai trade full time siku nzima. Mimi nishazoea siku yangu ikishaamka saa 12 nikatafute wateja wawili watatu, niingie ofisini kwangu, nipambane nipambane, nimetoka saa 3 saa 4, that's the new thing. Lakini kukaa on a trading, aje traveler aniambie, "Hey, vipi umetrade leo? We umefanya nini bana? Kwa nini umefanya hicho?" Sijawahi. I'm watching myself bana. Umeshaona? Mi labda nikitoka nitajua nitaenda sehemu fulani nitafanya nini, which is sometimes ndio hiyo mpaka tunafika tunafanya some mistakes na nini na nini na hapa na pale, which is kwa maana hichi ni kitu kipya. Hakuna mtu hapa ambaye hata mmoja ambaye anaweza akasema kwamba nishai kutrade kwenye trading floor, labda mentors. Umeshaona? It's the first time ambapo mtu wewe kama wewe unaweza ukajikuta unafanya kitu kama hichi, lakini cha msingi kuangalia ni ile reason, ile potential, what do I need? Umeshaona? From right now mpaka ukaja ukaangalia labda mi mwanzo nilikuwa napata shida, mfano especially huu mwezi uliopita February, kuna siku hapa hivi nimekuja tukatandikwa hapo hivi siku moja hivi na mentors wanaongea ukweli, yani mpaka wanaongea ukweli mpaka wanapitiliza kabisa. Leo kuna siku mlitandika hizo nondo, afu nikija nikiangalia hiyo red, nilikuwa nakaa sala sala, nilitembea hapo mpaka Morocco, maana nilikuwa nafikiria ile unajua somebody anakuambia say you don't know what you are doing. I was like damn. Najua I was from making somehow much. Najua unajua ukiwa unafanya biashara ya kawaida kuna figures ambazo unategemea kwa siku unazipata. Ushanielewa? Sasa niko hapa hivi I don't make anything. Alafu kuna brothers and sisters tunajuana, kila mtu alikuwa na shughuli yake. Ku get that money lazima ulikuwa una some sort of shughuli ulikuwa unaifanya. So unaona ulikuwa una sacrifice hivi nini. Mimi ile ilinitandika kidogo, nikasema au nipande BM tu nirudi Arusha au nifanye nini? But kulikuwa kuna some reason ndo maana zimenifanya nije trading floor kuachana na hivi vingine, kwa maana kuna biashara zinabadilika na nini, na pia saa nyingine upati uhuru na nini, vitu kama hivyo. Hiyo nilikuwa nazungumzia tu kwenye upande wa kwenye trading floor, kuna kidogo tuna hizo changamoto wa kwa maana hii ni Newborn, maybe nyie mlishafanya huko kipindi hicho, lakini hamkufanya na with this group ya people. Kwa hiyo kuna ile unpredictability ya human behavior ambapo inavyokuwa, lakini sana sana pale unavyoanza, hata nikichukulia my experience kwenye biashara huko, nimefanya biashara kidogo muda mrefu, na fanya biashara nafaka, nimefanya zaidi ya miaka 9 na nishafungua ofisi zaidi ya 4 au 5, na kila muda kunakuwa kuna some sort of pattern unaiona. Ndio maana nilivyosema beginner's luck na beginner's curse. Pale hivi unavyoanza, mfano kama unavyofungua ofisi fulani, kila mtu anavyokuja. Kwa kitu unachohakikisha pale hivi natoa ile value ambayo ni kubwa na ninakuwa consistent kwa kipindi fulani, na unaangalia the real value ni mtu gani anachokitaka hapo. This is a trading floor, au sio bana? What are those people coming here? What's their number one intention do they have? They want to make money, au sio bana? We are here to make money, au sio bana? Lakini sasa we are not yet capable, hatukawa skillful kidogo, labda mimi nina katatizo fulani, huyu ana katatizo fulani, eh? Maybe somebody is okay, anaweza akaanza, hata anafikiri mentor alishaiongelea hapo. Lakini sasa je, mimi nitakubali vipi kwamba itanichukua muda fulani kufikia a some certain time ambao nitaweza kuprint kile kitu nachokitaka? Umeshanielewa? Kidogo inakuwa ni muda. Ndo hapo tulikuwa tunapichana, ndo maana hata siku moja Brother Waitara akawa anazungumzia expectation, which is the real thing, which is the real thing, ambapo ilikuwa inatesa watu wengi. Hata mimi mwenyewe ilikuwa inanitesa. I was like, nafikiria hapa hivi, hey, I think niliangalia ile millionaire, ile nini ile Let's Be Impact Million Tour ile. Sasa Brother Amri anasema amemake 20K. Sasa amemake 20 grand kwenye 50K account. Kwa hiyo mimi ndo nilikuwa nafikiria hivyo, au some sort tukipiga tu story. Kwa hiyo unaanza, sasa brother kama alitengeneza 20K ni 30-40%. Mimi ninunue account gani ambayo kwenye hii 40% ya brother mimi nipate hata 10%? Sasa tumekuja tumepata reality check. It's more about you. You must be capable first. Umeshanielewa? Which is the same kwenye biashara za kawaida ambapo lazima you must be capable enough mpaka mtu akupe hela yake. Kwa hiyo you must be capable enough market ikupe soko. You must be skillful enough, skillful na emotion na nini, ambapo tunaendelea kujifunza. Kwa hiyo sometimes pia na nyie msichukulie vitu vingine sana personal, mkapiga sana kwenye msholo, saa nyingine ina tusogeze huko. Saa nyingine ni beginners, maana sijazoea kufanya kitu siku nzima na wewe hujazoea kufanya siku nzima kunimonitor. Kwa hiyo kidogo sometimes tunapishana. Kitu kingine nilikuwa na swali langu hapa, special to Mr. Amri, Mr. FX. Nilikuwa na swali moja kwamba kuna ile public speaking, yani hata tukiuliza maswali kuna the way unavyojibu brother kwa mpangilio ambapo kidogo hiyo ni tatizo especially kwa Watanzania, especially hata tukiwa hata tunaangalia hawa wakubwa zetu, yani kuna mtu anavyoongea in public, yani unawaza, see, hichi kitu angeongea tu huko na mtu fulani, yani ukiangalia anachokiongea content yake ni kitu cha kuongea kijiweni, sio kitu cha kuongea in ku address. Umeshaona? Hata kama kuna mtu mmoja hivi alikuwa alifanyaga press yake fulani hivi akawa anasema no. Sasa mimi kwa swali langu kwa Mr. Amri, je, hii public speaking brother, na ule jinsi unavyopangilia pointi zako na nini na nini na nini, je, ni umesomea au out of experience of reading? Ndio swali langu lilikuwa hiyo. Asante, na kama kuna sehemu nimekosea kwenye kuongea hapo, samahani.
Hamna tatizo. Nikianza kwenye hilo swala la kwanza, yani kiukweli kwenye biashara, kwenye kampuni, kwenye taasisi, sehemu yote mkiwa watu zaidi ya mmoja mnafanya kitu, hard talk yani lazima ziwepo, na zisipokuwepo lazima mharibu. Na hiyo sio tu hapa kwenye trading floor, hata sisi tu kama team tunakuwepo nazo hizo. Ni vile tu labda sometimes hamuwezi kuona, umeona, lakini tunakuwepo nazo. Amna hapo umezingua, yani hii haitakiwi kuwa hivi, hapa ulikoroga, inatakiwa hivi na hivi na hivi, yani hichi kitu hakitakiwi kufanyika tena, wewe hichi kitu una uwezo wa kufanya na hujafanya hichi kitu, yani hizo zinakuwepo yani everywhere, yani hata kabla hatujaja hapa kwenye trading floor.
Na ingekuwa hatufanyi hivyo, mimi naweza kusema ukweli kabisa kwamba hata nyie msingekuwepo hapa, sababu hata msingeweza kuamini kwamba nikifika pale kuna value nitaipata. Lakini inatokea hivyo kwa sababu hard talk zinakuwepo na tunazifanya, hatuzikwepi. Na kwenye hizo hard talk ndo kuna ile sasa kama mtu ana kitu moyoni amekiweka, anaweza akasema kwamba mimi yani hichi ndo naona kiko sawa, na mkasuluhisha au mkasolve kwamba hapana, hicho hakiko hivyo, kiko hivi na hivi na hivi, na mambo yakaenda sawa. Mfano tukiongea kama swala la expectation, hata kwenye kazi huku nyingine utakuta mtu akwambia, mimi wakati nakuja expectations zangu zilikuwa ni hivi na hivi na hivi na hivi. Unamwambia hapana, sasa expectation kama wewe zilikuwa ni hivyo sio hivyo. Au kama kweli tuliweza kutengeneza expectation hizo, tunaangalia okay, tuta-adjust vipi? Kwa hiyo hiyo ni everywhere, sio tu hapa kwenye trading floor. Yaani hizo tunakuwepo, hata tuna office yetu kingine mahali uoga kila weekend, yaani kila weekend ya mwisho wa mwezi tunakuwa na meeting. Sasa hizo meeting yani lazima tukue kuna hicho segment ambacho mnaongea vitu fulani, vitu vingine akatoka kitu kimemuumiza, lakini next month unaona hicho kitu hajakifanya tena. Umeona ameumia pale, lakini next month hajafanya hivyo. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho huwa kipo. Lakini tukija kwenye swala la public speaking, huwa kuna vitu viwili ambavyo mimi kwenye ku research na kutafuta vitu nimefahamu hivyo. Kitu cha kwanza ni kwamba kuna watu ambao by nature wana confidence ya kusimama mbele za watu, wana confidence ya kuongea, ya kupangilia topics na vitu kama hivyo. Lakini kuna watu wengine hiyo hawana, inabidi wajifunze. Sababu tukienda kwa mfano labda shule kuna zile presentations zile zinafanyikaga au debates au nini. Unakuta tu kuna mtu mmefika wote ni wageni, wote hamna ambaye kwamba kashasoma darasa la 7 au wote hamna ambaye alishafika form 2 akarudi, wote ndio mmefika pale for the first time. Lakini washangaa mwenzako anapata confidence ya kwenda mbele, anaongea nini nini vitu vingi. Unakuta tunatofautiana. Sasa kama mimi kwa upande wangu, mimi mwanzo nilikuwa sina hiyo confidence. Yaani ya kukaa kama hapa hivi nianze kuongea, nilikuwa sina kabisa. Yaani nilikuwa kwanza naanza kuhisi kwamba hivi ningeenda kusimama mbele za watu hivi, yaani itakuwaje? Tena at least wale watu ambao nawafahamu kidogo. Yaani nimekuwa hata inakuwa kuna urahisi. Lakini ile labda darasani ndio mtu hujai kuwaona, hujai kusikia unaongea, mimi mwenyewe nilikuwa na kauoga. Lakini kitu ambacho nilikifanya kwa mfano kwa upande wa shule, huko uoga mimi nilikuwa sishangai kwamba kwa nini nako, kwa sababu nilikuwa sio mtu wa kuzungumza pia sana, sio mtu wa kuzungumza sana. Kwa hiyo yani ilikuwa tayari inajulikana kwamba labda kuna uwezekano sizungumzi kwa sababu si na confidence ya kusimama kuanza kuzungumza. Sasa tukaanza kufanya zile presentations zile shule, umeona. Nilikuwa nafanya presentation, nilikuwa najaribu kupata feedback kwa watu. Oya, hivi pale nilivyoongea nimezungumza vipi? Hivi kitu gani nimekisema sio sawa? Nikaja kugundua kwamba yani 99% nilikuwa tuna zile self doubts kwamba labda nitakavyoongea watu wanaweza wakaperceive, alafu isiwe ni namna nzuri. Na hicho ndio kitu ambacho nilikuwa nakiona. Kwa hiyo from there nikawa sasa sihofii kusimama mbele za watu. Sasa kuna kitu ambacho nakuta sipangi ni hiyo kukaa labda ukute kuna watu 7 wapo, alafu mimi nikawa ndo main talk, yani naongea naongea, hiyo nilikuwa sina na nilishindwa kabisa kufanya hiyo. Lakini ile ya kwamba nimeshapointiwa kwamba inabidi usimame mbele, hiyo yani niliweza kuimudu kwa sababu nilijua kwamba kumbe nahisi kama nina miss something, lakini kumbe si miss. Naweza nika present mawazo yangu, vitu ambavyo navifahamu, na watu wakachukulia ni kawaida, watu wasione kama kuna kasoro. Lakini ilipofika sasa kwenye stage nasema kwamba okay, nitafanya intelligence hivi na hivi na hivi, nitaweza kuzungumza na watu. Kiukweli nilijitahidi ku sharpen skills zangu kwenye maeneo mengi tofauti tofauti, ikiwemo ile eneo la kuzungumza na watu, namna gani nitakuwa nazungumza na watu, namna gani nitaweza kusimama mbele za watu na kuzungumza. Na courses huko online ziko nyingi, hata YouTube tu videos zipo nyingi ambazo mtu ukisearch public speaking zinakuja. Kwa hiyo nimekuwa nikijitahidi mara zote kuendelea kujifunza na kujifunza na kujifunza. Na hata mimi kuna watu nakuta nawasikiliza labda huko online wapi YouTube, nasema huyu mtu bwana anapangilia sana mada.
Najaribu kuanza kuangalia pattern zake kwamba hivi akiongea labda vitu gani anaviconsider zaidi, kitu gani hakiwezi kukosa, yani kuna patterns na kuwepo, najaribu kuzi analyze na kuweza kujifunza zaidi. Kitu kingine inakuwa ni rahisi sana kujifunza ukiwa na content kichwani. Yaani inakuwa rahisi sana kuongea ukiwa na content kichwani. Kwa sababu yani content zinakuwa nyingi kiasi kwamba maneno next 10 ya wewe kuzungumza tayari unayo. Pointi 3, 5, 6 tayari unazo. Hata nafika wakati mtu una vitu 10 unasema wewe tu nichague vitatu. Lakini kishakuwa vitu vya kukaa hivi kuanza kufikiria, kidogo inakuwa changamoto. Kwa hiyo nadhani ile vitu ambavyo unaviweka kwenye kichwa chako vikiwa vingi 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 vinasaidia pia kutoa, iwe ni rahisi, kama vile kwenye ATM tu kwamba kama hujaenda ukaweka hela ukija kwenye kutoa hauwezi ukatoa.
Asante.
Yes.
Upande wangu nilikuwa na swali. Mara ya kwanza nilipokuwa na join community kwenye upande wa Discord, nilikutana na member mmoja anaitwa Solomon.
Okay.
Mimi nilijua ni mtu wa Songea yule, lakini kumbe hata sio. So of course nikawa shocked kidogo kutokana na klasi ambazo nilikuwa napita huko. So swali langu lina maana moja kwamba ni experience gani mnapata za changamoto kutoka kwa client ambao wanatokea nje. Hii inaweza ikawa ya kimazingira sana, kwa sababu unaweza kukuta labda kwa upande wa sisi wa Tanzania changamoto zinaweza zikawa zinafanana kutokana tunatokea sehemu moja. Hizi mtu anaweza kauliza bei leo, akaja tena wiki ijayo akauliza bei, mwingine tena huyo huyo akaja tena wiki ijayo akauliza nafasi kama anaweza kapata, asifanye malipo, afu akatokomea. So nitaka nijue changamoto za client ambao wanatokea nje. Hizi inaweza kuwa wa Nigeria, wa Ghana, wa Kenya, ili kuangalia je, katika najua tunaweza tukawa tunatofautiana mindset kwenye biashara tofauti tofauti. Swali langu ni hilo tu.
Okay. Ni kweli kwamba watu wanatofautiana kulingana na maeneo ambayo wametoka. Ya, kwa mfano kama unakuta kuna maeneo yanajulikana kabisa kwamba watu wake ni wakorofi au yani kuna vitu fulani ambavyo mimi na imani kabisa kwamba kweli vipo yani. Ya, lakini kutokana na kwamba mtu ametokea kwenye hilo eneo, sio kwamba moja kwa moja anakuwa na hizo tabia, exceptions zipo. Ya, kwa hiyo tukizungumzia kwa mfano kama mtu kama Solomon ametoka Nigeria, kiukweli mimi jamani nimeona ni mstaarabu kiasi kwamba nikawa siamini kama ametoka Nigeria. Sababu wa Nigeria wengi ni kidogo wajanja wajanja, matapeli matapeli. Kitu kikubwa ambacho mi huwa nakiona kwenye biashara yoyote ni kwamba mtu kabla hujaanza biashara uweze kutengeneza listi ya changamoto ambazo unaweza kukutana nazo. Mimi hadi wakati tunafungua trading floor hivi nimenunua notebook nikaanza kuandika listi ya changamoto ambazo nazo zinaweza kujitokeza. Na kitu ambacho nakifanya na categorize changamoto, sio zote pamoja. Changamoto ambazo zinaweza kutoka kwa watu, changamoto ambazo zinaweza kutoka kwa timu, changamoto ambazo zinaweza kutoka kwa serikali, changamoto ambazo zinaweza kutoka kwangu. Then nikisha categorize changamoto, nikienda sasa kwenye execution, kuna siku naweza nikakutana na changamoto mpya, nitaiweka kwenye list ya changamoto mpya. Lakini overall changamoto ambayo kubwa mimi naiona kwenye biashara na huwa siku yote huwa najaribu kuiepuka ni surprise. Yaani kuwa surprised na vitu. Sababu mtu akishakuwa surprised ndio anaenda kufanya maamuzi ambayo yanakuwa sio logical. Kwa hiyo huwa naepusha sana hizo element of surprise na make sure zisiwepo yani. Kwa hiyo najaribu changamoto zote niweze kuziandika na niweze kujua kwamba hizi ni changamoto ambazo zinakuja. Kwa hiyo kwa mfano kwenye swala watu wa nje sasa hivi hatupati wengi kwa sababu kuna vitu tulivibadili. Hapo nyuma kidogo tulikuwa tunapost hata content zetu, kama mnakumbuka social media zote ilikuwa ni Kiingereza. Na kiuhalisia tulipata watu wengi sana ambao sio wabongo. Tulipokuja kuswitch kuweka Kiswahili, mpaka kuna watu walianza kuuliza kwamba hivi kumbe je ni wabongo? Mimi nilikuwa sijui kama ni wabongo. Sasa tulifanya hivyo kutokana na malengo ambayo tupo nayo. Kwa hiyo ilipunguza sana hiyo watu wa nje Kuja kuuliza hata kuhusiana na service na nini na nini. At that time tunatoa service kwao pia, kweli kuna tofauti ambayo inakuwepo yani. Ya, lakini sio tofauti mkubwa. Ila kwa sasa hivi tumebadili, kwa hiyo huwaga hatukutani nao mara kwa mara sana. Ya mojawapo ya malengo ni kwamba kama hii swala la trading floor ilifanya pia tukabadili lugha, kwa sababu kwa tunasema tukiendelea ku accumulate watu let's say kutoka West Africa ndo akawa community yetu asilimia kubwa, kuja kuwatoa West Africa kuwaleta kwenye trading floor ni ngumu kuliko kumtoa mtu labda Singida tu au Dodoma akaja kwenye trading floor. Kwa hiyo hivyo.
Naomba nifanye kama swali la mwisho alafu niweze kuona tunafanyaje. Mimi nilikuwa nataka, kwa sababu biashara zote tunaoga zinakuwa na downside au upande wa loss au vitu vyovyote ambavyo unaangalia faida lakini una upande wa hizi losses zinatokea. Je, kwa intelligence na pia kwa hizi fintech na whatever, what are the downside of those businesses ambazo either kuna ambazo usha experience wewe kama wewe na kuna nyingine ambazo kama unataka kufanya brokerage, prop firm and everything, kuna vitu ambavyo unaweza vikawa ni downside ya hiyo upande huo. Kwa hiyo nilikuwa nataka niulize kwenye upande huo tu.
Okay, downside kubwa ambayo mimi naifahamu, ambayo naijua ni downside kubwa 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 sana ni reputation. Kwa sababu mtu yani akipoteza reputation kuigain ni kitu kigumu sana. Kwa hiyo hizi institutions almost zote ukiangalia unakuta hata wapo ambao wanachagua kuto kwenda na ule mpango ambao unakuwa kwamba yeye anakuwa face of the company. Wapo ambao wanakataa hiyo kutokana tu na swala la reputation. Ukiangalia hata brokers wengi tu tuna trade, lakini hapo ukimuuliza mtu, oya, huyo broker owner wake ni nani, hajui, kwa sababu owner hajachagua kuwa face of the company, kwamba hata leo hiyo broker ikifeli anaenda anafungua nyingine, anaendelea kuoperate. Behind ni mtu yule yule, lakini taasisi ni nyingine. Kwa hiyo tukienda kwenye huu mfumo wetu wa kufanya vitu, the biggest downfall ambayo inaweza kutokea ni mtu kuharibu reputation yake, na the more kitu kinakuwa na pesa nyingi za haraka, the more ni rahisi kuharibu reputation. Tukiongelea kama swala la broker au kama swala la prop firm, kwenye hivi vitu ambavyo vipo hapa tulikuwa tunavisema, yani ndio vitu ambavyo ni rahisi kuharibu reputation kuliko vitu vingine vyote, na ndio kuna pesa nyingi pia. Kwa hiyo pia watu wengine wanaonaga kwamba reputation yangu mimi ina bei gani, na niki take risk nikapata kiasi fulani, hata kama itaharibika nitakuwa nimepoteza nini? Kwa hiyo wanaamua kufanya hivyo, lakini pia watu wengine wanakuwa na strategy ambayo inawawezesha ku maintain au kusafisha reputation yao pale ambapo itakuwa imeharibika. Unaweza kuona kama My Forex Fund wame drop, umeona kiukweli Murtaz reputation yake imeharibika, lakini ukiangalia sasa hivi kuna movement anazifanya, maana anajaribu kutafuta a way ya kuclear hiyo kuharibika kwa reputation yake, arudi tena kuwa trusted na arudi kwenye biashara, umeona. Lakini ni kazi kubwa sana ku deal na downside ya reputation. Kitu kikubwa ni mtu kuilinda isiingie doa. Hicho naona ndio kitu kikubwa, lakini ikishaingia doa kulitoa inaweza ikawa inahitaji very huge effort. Hiyo mimi naona ndio riski kubwa kuliko riski zote. Hizi riski za kupoteza pesa, kufanya vitu vifail nini, vitu ambavyo mtu ku come back ni rahisi sana. Tena kama mtu ulishafanya kitu ukaona sasa kwamba okay, nimefanya hichi mpaka kime happen, ikija siku umefeli, maana kama wewe ndio ulifanya nyuma, haukuwa labda na usaidizi au haukuwa na investor na nini, maana still you can make it back. Hata kama ulikuwa na investor, kama uliweza kumpata, kama reputation yako still ipo clean, unaweza pia ukapata mwingine. Kwa hiyo hicho ndio kitu kikubwa ambacho mimi nakiona kama ni riski kwenye hivi vitu vingine ambavyo sisi tumeamua pia kuto kuvifanya. Lakini tukija pia kwenye upande wa hedge fund, pia kuna hiyo riski. Ukiangalia wapo watu ambao reputation zao zilipitia changamoto kwenye upande wa hedge fund. Brother Travel alikuwa tunamwangalia jamaa Bill Ackman alipitia hiyo changamoto kwamba alipoteza dola milioni 150 within a day, umeona, pesa za investor. Kwa hiyo kwenye hiyo situation there is no any way reputation yako ibakie Kama ilivyokuwa. Kwa hiyo issue kubwa ambayo mimi nimeona kudeal nayo hapo ni njia moja ambayo ni very soft. Nimefikiria tu kutengeneza mazingira ambayo nitaweza kufund hedge fund ambayo tunaifanya bila kutumia pesa ya investor yoyote. Ili hata kama ikitokea vitu kama hivyo, isiwe kwamba kuna other external forces ambazo zina involve reputation yangu. Au tumalizie swali la mwisho kama kuna mtu.
Hey brother, nina maswali kwa kweli mengi. Sasa turudi hapo kwenye nani, kwenye jinsi ambavyo ya kufanya hivyo ulivyokuwa unasema, kutafuta matrader na nini, na ukabadilisha ule yani hata Kiingereza. Hapo kweli mimi nina vitu kadhaa ambavyo nimetamani kuvifahamu. Kwa nitaviuliza vyote ili Traveler asininyang'anye mic. Cha kwanza, unaona ume shift kuongea kule Kiingereza kuja kuleta kwa sisi wa Ramadafu kwa sababu ili kufanya hii biashara ikae vizuri. Na ukiangalia sisi wa Tanzania kidogo, yani hizo ethics na vitu, yani jinsi tulivyo ni tofauti na userious wa huko wenzetu na vipi. Hauoni pia inaweza ikaleta impact kidogo kwa sababu ya hicho kitu? Hiyo ni cha kwanza. Cha pili ni kwamba kwanza mlivyokuwa mnafungua YouTube mnaongea Kiingereza, halafu ndio sisi, yani hata brother, hata kumaliza degree ulikausha, unaona, lakini uliamua kufanya hivyo. Nataka kujua overcome ya ile doubt ilivyokuwa, maybe pia inaweza ikatusaidia sisi, kwa sababu kila mtu hapa ana doubts zake kutokana na kutaka kufikia hicho kitu. Kwa hiyo nitamani ili tuweze kutusaidia kila mtu anachokitamani awezaje kuondoa doubts kama ulivyoiondoa wewe. Halafu labda swali la mwisho hapo kwenye
Ngoja nikujibu hilo afu nitakupa nafasi ya kuuliza tena lingine. Tukianzia kwenye swala kama hilo kwamba traders wa nje inaweza ikawa ni rahisi tofauti na wabongo, hiyo ni sahihi kabisa. Wabongo si vitu kwetu ni vipya sana. Kwa hiyo ukipata mtu ambaye sio vitu vipya, kuna urahisi unakuwepo. Lakini the issue ni difference ya culture. Kukaa na watu ambao culture zenu ni tofauti kidogo ni kazi. Lakini kitu cha pili ni kwamba ukimtoa mtu nje uje umlete Bongo kufanya kazi yoyote au hata kuteam up naye, zipo charges ambazo zinakuwepo. Unakuta let's say kama sasa hivi inaweza kufikisha dola 5,000 kwa mwaka mtu kufanya kazi Bongo. Sasa tunapiga game ya risk to reward ya kawaida kwamba hii dola 5,000 ni better au kumpata mtu ujaribu kumshape aweze kupata certain percentage ya performance kama ambao angepata mtu huyo ambaye analipiwa dola 5,000, kipi ni possible. Alafu pia unakuja kuangalia kwamba wenzetu wametuzidi hivi vitu, lakini wametuzidi wapi ambapo tunaweza tuka find a way ya kubalance mzani. Kiukweli hawajatuzidi kitu ambacho kipo kichwani. Yaani nikimaanisha baba wana ubongo fulani hivi ambao mkubwa kuliko sisi na nini, hapana. Kitu kikubwa sana wenzetu walichotuzidi ni aggressiveness na uthubutu. Yaani ndio maana sisi na Wakenya unaweza kukutana na mtu anaishi mpakani kule ni mbongo, lakini akishakuwa tu ni mbongo, yaani kuna aggressiveness fulani tunakosa. Sio sisi, sio viongozi wetu, yaani kila mtu kuna aggressiveness fulani tunakosa. Kwa hiyo tuna find a way ya kuweza kutengeneza hiyo aggressiveness kwa watu. Tena sio aggressiveness ya kupata matokeo, aggressiveness ya kufanya vitu. Lakini tukija kwenye upande wa mwingine pia ni kwamba mi kwa knowledge ambayo ninayo na kitu ambacho nilikuwa nikiki-experience mara zote, wenzetu wazungu wana changamoto zao pia nyingi tu ambazo si hatuna. Na mojawapo ya changamoto ambayo mimi waga sipendi ni swala la racism, ubaguzi wa rangi. Yaani the fact mtu akishakuwa ni Mwafrika wana perceive tofauti sana unless awe na very high potential. Kwa unaweza tu ukaona wacheza mpira, mtu tayari ana kipaji kiasi kwamba yaani ile potential yake inaonekana kwamba anashindwa kumsubstitute mzungu.
Lakini still bado hakosi watu wa kuona kwamba hafai, huyu ni nyani au nini, vitu kama hivyo, na bado ana hiyo potential kubwa. Ukiachana na potential, bado ni tajiri. Sababu unakuta mtu analipwa millions of dollars kufanya hicho anachokifanya. Kwa hiyo sasa kuweza kupitia hizo changamoto sioni kama ni namna nzuri, hali ya kuwa tuna uwezekano mkubwa wa kujenga hapa nyumbani. Yes, lakini tukija kwenye swala kama la lugha, mimi nilikuwa najua kabisa kwamba Kiingereza cha kawaida nakijua, lakini Kiingereza kile ambacho ni high high kabisa najifunza. Sasa the thing ni kwamba mimi nafikiriaga mara zote kwamba Kiingereza sio smart. Yaani mtu kuwa smart kwamba ni Kiingereza hakuna. Na watu wengi tu wanajua Kiingereza lakini kwenye maisha hajaachieve chochote. Ndio maana Wachina hawataki hata kujifunza Kiingereza lakini wanafanya so many things. Kwa hiyo mimi sioni kama Kiingereza ni usmart. Na hata tunapublishigi zile videos, kwa nakutana na watu wanasema kwamba sasa bora tu ufanye hivi ufanye hivi, Kiingereza chako chenyewe cha kuombea maji. Mimi hata nilikuwa si surprised hata kujibu kwa sababu kile nilikuwa na kiexpect. Na mimi naona tu kwamba sasa huyu akili zake bado hazijakuwa, anaona Kiingereza ni usmart. Lakini mimi ninachokiona ninajaribu tu kutafuta a way ya kuwasilisha mawazo yangu, mtu hata kama hajui Kiswahili aweze kuyapata hayo mawazo. Hivyo. Na hata ikifikia kwenye wakati wa kushift pia tulikuwa tunapitia changamoto kwamba tayari tulikuwa tushapata audience ya watu ambao wanaongea Kiingereza. Sasa unakutana na comment pale labda 10, watu wanalalamika swala la lugha, especially zile siku za mwanzo. Lakini kama nilivyosema hapo awali, nilikuwa najua kabisa kwamba nina list ya vitu ambavyo vitakuja kutokea. Hicho ni kimojawapo. Nilikuwa najua lazima watu walalamike. Kwa hiyo wakilalamika watu kwamba okay, kilikuwa tunakisema hiki hapa sasa. Tunawajibu tu vizuri. Wengine walikuwa ni wadau wetu wakubwa, ni watu ambao tayari kwa tushaanza kushirikiana kwenye vitu fulani, na muelewesha tu mtu kwamba bwana tuna vision hii na hii na hii inayofanya tu switch kwenda kwenye Kiswahili, na mtu anakuelewa. Yes.
Habari ya jioni.
Salama.
Nina maswali kadhaa. Swali la kwanza kwako Brother Amri. Nafahamu una ratiba, una biashara na kuna vitu unafanya nje ya trading. Je, kuna shughuli ambazo pia zinachangia kwenye performance yako? Pia tungependa kuzifahamu.
Kiukweli kusema kwamba biashara nyingine zina impact kwenye performance yangu, nikikataa nitakuwa nasema uongo. Hiyo impact ipo. Na hiyo impact kwa asilimia kubwa inakuja kwenye mazingira ya kwamba kuna the expenses fulani fulani mtu unakuwa haufanya nini, hau stress navyo. Lakini pia kitu kingine, hata kwa mfano kipindi tunafungua trading floor hivi, kuna jambo moja tulikuwa tunasema tulifanya kwamba bana hivi kwa nini hela zikae tu benki, tuanze kufanya biashara za wakala wakala hizi kwenye namna fulani hivi, umeona, ambapo hela zitakuwa zinakaa huko. Kwa hiyo inafika siku unaona hapa hebu ngoja tuvute milioni 30 tuongezee kitu fulani, haiwi ni mazoezi. Kwa hiyo unakuwa una hela ambayo tayari iko mahali inazunguka. Unaweza kuwa haupati hela nyingi za kukufanyia life changing, lakini unakuwa tu kwamba na mtaji wangu pale upo. Yes, kwa hivyo. Kwa impact siwezi kuficha, impact ipo sana. Na hiyo impact inafanya hata nifikirie ku explore biashara nyingine. Kama sasa hivi tunafungua biashara ya transportation, umeona, hii kutuma mizigo sijui mikoani wapi nini hivyo. Lakini nataka tufanye biashara ya kuuza screen hizi, monitors na vifaa hivi ambavyo kwa tunavitumia hapa, na biashara nyingine nyingine ambazo tutakuja kushare. Lakini kiukweli impact ipo. Yaani mtu ukiwa unajua kwamba na milioni 10 zinaingia bila mimi kufanya chochote, inakuwa na impact kubwa sana. Na hiyo impact, mimi kitu kimoja ambacho nimekuwa nacho kwenye akili siku zote ni kwamba trading ni biashara ambayo siku sipo na langu halipo. Kwamba the time nitakuwa nimeumwa hospitali nimekaa wiki 3, inaweza kuwa ni wiki 3 ambazo sijaingiza chochote. Na kwenye trading of course tukifanya kama hedge fund na nini na nini, tukifika kwenye stage ya kufanya kuwa na performance kubwa, itakuwa kwamba naweza nikawa sipo na performance ikawepo. Lakini on this personal level, manake siku sijaja au siku sijakaa kwenye screen, siku sijafungua simu, hamna kitu ambacho kinatokea.
Lakini tukienda kwenye issue kama real estate, maanake kama mtu upo haupo, unajua returns zinaingia. Mtu umeumwa hujaumwa, unajua returns zinaingia. Na kitu kingine pia ambacho kikubwa mimi nakifanya ni swala la security. Umeona? Sasa security ni kwamba tuna trading lakini pia tuna familia. Kwa kwenye upande wa familia, mimi mke wangu, watoto hawezi kurithi eti kwamba bana na sisi tutakuwa trader, kwamba siku mimi sipo anakuja kuwa viongozi hapa. Umeona? Kwa hiyo sasa najaribu kufanya vile vitu ambavyo siku hata kama mimi sipo, familia yangu haitoteseka. Familia yangu inaweza kuviendesha effortless hata kama hawana hizo skills ambazo zinahitajika kufanya. Hii ilikuwa ni Beyond Charts, na kama umependa video hii, basi kuna video nyingine hii hapa, uta enjoy zaidi kuitizama na utapata a lot of values. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. See you on the next one.